Siku ya leo tena kukutana. Nataka leo tuweze kujifundisha kwa nini katika waumini ama watu wameokoka katikati yao kuna vita. Na nikitazama sana tumeona watu wengi katika maisha haya, mahali popote wanapokaa, mahali popote wanapotembea, kila wakati, na wengi wao wameokoka, walokole wa Kristo wote, wale wamemjua Kristo Yesu, bado wanaendelea na vita katikati yao. Unapata watu wa dunia wana upendo, wana amani pamoja, lakini unakuta kwamba yule mtu anaenda kanisani, yule mtu anatafuta Kristo katika maisha yake, kile ambacho anakifanya bado wanaendelea kukosana on daily basis. Na siku ya leo nataka tuingie katika kitabu cha waraka wa Yakobo, in the book of James, kitabu cha Yakobo 4, ambayo itaweza kutufundisha na Mungu ataweza kutubariki, ndio tuweze kujua ni nini kile ambacho kinafanya mtu anakuwa na hasira na mwenzake, anakuwa na chuki na mwenzake. Ni kwa sababu na wao wanajua Kristo, lakini wanakaa kama watu wa dunia. Sababu kuu inakuanga nini? Biblia inasema ya kwamba vita vyatoka wapi? Hii Biblia katika kitabu cha Yakobo, waraka wa Yakobo 4, fungu la 4 kuanzia mstari wa kwanza, inaanza na swali. Inaanza kuuliza. Na hili swali linaloulizwa linaanza kuuliza watu wote walio waumini. Wakati andiko hili liandikwa, ukisoma kwenye kitabu cha Yohana 1:1 inasema kwamba hapo mwanzo palikuwa na neno, na huu neno alikuwa na Mungu, na huu neno alikuwa ni Mungu, na kila jambo lilifanyika kupitia hilo neno. Na tunajua Mungu aliumba ulimwengu kwa kunena. Kumaanisha ukiwa na neno ni uhai wa mwanadamu aliyeokoka na akakubali Kristo na kujitenga na mambo ya dunia. Lakini kwa nini watu wakiokoka katikati yao bado kuna vita? Biblia inasema kwamba vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Ni swali. Inauliza vita vyatoka wapi? Na mapigano katikati yenu yatoka wapi? Kuna watu wengi katika maisha ambao wameokoka na wako kanisani, wanapigania cheo. Mchungaji mmoja akiinuka, yule mwingine anasikia wivu, anasema mbona huyu amenipita? Mbona huyu amefanya hivi? Huyu amekuja juzi amebarikiwa, huyu amekuja juzi ameenda upande mwingine. Lakini kuna jambo moja ambalo mtu anafaa kujifundisha. Mungu anapomuinua mtu, uangalia kwanza moyo wa mtu na tamanio lake. Pia uangalia the spiritual seriousness of this person. Maana kuna mtu ambaye ako na mazoea ya kanisa, anasema aliokoka 19 something, na kuna mtu ameokoka juzi, na huyu mtu mwenye ameokoka juzi anatambua Kristo kuliko mtu aliokoka kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wengi siku hizi tumekuwa na mazoea ya kwenda kanisani, tumekuwa na mazoea ya kidini ambayo tunajua kwamba siku hii ni kumwabudu Bwana, siku hii ni wakati wa kuenda kuomba, hili ni kusanyiko la ibada fulani ya wamama wazee, lakini ndani ya mioyo yetu hatuna Mungu kusema ya kwamba tuna Kristo aliye pale. Ndio maana kuna mashindano, ndio maana kuna mapigano. Biblia inasema kwamba vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Hilo ni swali linaulizwa. Hizi vita vilivyo katikati ya watu wameokoka, hizi vita zilizoko katika na mapigano yako katikati ya watu ziyatoka wapi? Mshene hii inakaa kanisani, mshene hii inakaa kwa praise and worship, hii inakaa kwa wachungaji, hii inakaa kwa viongozi na wamoja waumini, mahali watu wapendani, vyatoka wapi? Sasa angalia, nasema kwamba katika si ni humu, si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Yaani nasema hizi vitu vinatoka ndani yenu, ambapo umuhumu mulivyo katika tamaa zenu za mwili. Inasema si humu katika tamaa zenu sifanyazo vita katika viungo vyenu. Maana unapata ya kwamba huyu mtu ni mwimbaji, ana sauti nzuri, lakini kwa sababu wewe unataka kumwharibia, unamwambelesha mambo mabaya, unaleta vita katikati, vitina, kuongea maneno ambayo sio mazuri. Huyu ni mchungaji ameinuka, unaanza kusema anatumia nguvu za kishetani, anaanza kutumia mizimu. Ndio sasa na wewe ni mchungaji, unahubiri waumini wengine ya kwamba yule mchungaji ameinuka sababu ya mizimu. Wewe mnasema mnaabudu Kristo, lakini bado mnapigana. Munasema mnamtambua Mungu, lakini bado mnapigana.
Sasa utapigaje mwenzako anasema Kristo na upige tena mganga mwenye anasema shetani? Sasa Mungu wakati mwingine anashangaa. Yaani tunakuwa wale watu ambao wameongea kwenye kitabu cha Ufunuo ya kwamba wao si baridi si moto, bali ni fugufugu. Na ukiwa fugufugu pale ndipo unakosa kusimama kwenye misingi ya Kikristo, kwenye misingi ya utakatifu, kwenye misingi inayokuwezesha kuendelesha Injili na kusimama katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na haya mambo ndio yamefanya Wakristo wengi katika maisha wanalia machozi. Hata wachungaji wengi wanalia na wamebaki in a comfort zone, hata wawezi wakasonga, maana walilaani kesho yao. Kasema yule mchungaji ako na gari mingi, yule alienda na injili akachukua uchawi. Sasa ndio maana wewe hautaikuwa na gari, maana imani yako inakwambia aliye na gari ni mchawi, aliye na nyumba kubwa ako devil worshiper, aliye mahali fulani Illuminati. Maana uamini ya kwamba Mungu anaweza kukuwezesha. And that's why we are suffering hapa chini. Eti hizi vitu za kishetani, mimi sizitaki, huyu akikuwekelea mkono ni wa kuzimu, mimi sitaki hayo. Ndio kunao. Sasa unaye Baba ako mbinguni atakaye kuelezea, atakaye kufurahisha na kuambia kwamba haya ambayo yako nimekujulisha, huyu mtu si mzuri, lakini si akili zako mwenyewe, sababu viungo vyako vinapigana. Unajiuliza, mbona mimi naomba sana sioni kitu? Mbona mimi ninafunga sana sioni kitu? Ndio unaweza kuwa unafunga sana, inaweza kuwa unaomba sana, lakini moyo wako una haki. Viungo vyako vimeacha tamaa, vimeacha mashindano. Vinasema kwamba mwatamani wala hamuna kitu. Number one, hawa watu wanatamani sana. Hawa kupigana vita wanatamani, lakini hawana. Napata mtu anahubiri anasema, ha, yule hajui kuhubiri, yule bado, mimi ndiye mwalimu, mimi nimehubiri miaka mingi, mimi nimehubiri mahali pakubwa. Ha, yule hajui kuomba, angekuwa anakemea na nguvu pepo. Nani akakwambia pepo anafukuzwa na kukemea? Unaweza ukatoa sauti ya kukoroma lakini pepo asikutii. Na mwingine aseme kwa jina la Yesu chomoka, na sauti tu kidogo, kwa jina la Yesu chomoka, na ichomoke. Na kuna watu ambao Mungu, the gifting is not about the sounding of the flesh. The gifting is about the connection to the spiritual realm. How you connected with God, that is what matters. It does not matter the age of your spirituality level. Ni mara ngapi the age of your religion. Hata kama uliokoka miaka 30, unaweza okoka miaka 30 lakini uko kwenye mazoea. You can be staying in a place for more than 30 years. You are in Christianity, but there is a door, there is a secret of spirituality ambayo hujaitambua. Lakini the moment utakuja kuijua, the moment utaikamata katika mkono wako itambue, hapo ndipo utakuja kujua. Na mtu mwingine aokoke na miezi 3, lakini ajue siri zile ambazo ziko katika rohoni na kushinda. So it's not about how much you have served. It's not about how many years you have served. It's not about how much multitude of people are following you. The crowd of the people following you does not matter. What matters is Christ who is in you. Yale matendo na nguvu za Mungu, siri za mbingu, siri za Mungu unazitambua, unazijua katika maisha yako. Biblia inasema ya kwamba, inasema mwatamani wala hamuna kitu. Unatamani yule pepo ni wewe ungemfukuza anajifanya, lakini huwezi ukamfukuza. Unatamani yule ungemuombea, unasema ha, huyu amemsukuma huyo mtu. Ndio amemsukuma, mbona wewe kuenda uombe uone kama amemsukuma? Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakuja anatoa ushuhuda anasema nilikuwa na saratani, nimepona. Nasema hiyo uongo, ni uchawi. Does it mean God cannot work? Kitu inafanya siku hizi Mungu afanye miujiza, it is because when God has done a miracle, we take that miracle, that testimony, we give it back to the devil. Tunasema ni shetani amefanya. Huyo mtu ni devil worshiper, ndio maana amefanya miujiza. It does it mean ya kwamba God is demeaned? Mungu ameshushwa hata hana uwezo? Haya ndio mambo yamefanya watu wengi katika huduma na katika maisha yao wamekosa njia za Mungu, wamekosa jinsi ya kusimama, wamekosa jinsi ya kutembea. Ni kwa sababu wamesahau zile njia wangezifuata ziweze kuwa njia za Mungu na zikuwe njia za halali. Wao wakatembea katika mwili, wakatembea katika kuangalia umri wa kwao. Mimi niliokoka miaka ile ilipita. Ndio unaweza ukaokoka, lakini hata kama umeokoka, njia zako na Mungu zikoje? Are you in the stagnant position? Ama rohoni kuna vile unapanda? Praise the Lord. Kuna watu hata hawawezi wakajenga nyumba nzuri, maana walilaani kesho yao, wakasema ile nyumba alijenga na nyoka, Alijenga na pesa za washirika za utapeli. Alijenga na mambo ya majini. Sasa Mungu anasema kama yule nilimubariki umesema ni majini, basi wewe ngojea majini yaje ndio ukaweze kubarikiwa. Because what God wanted to bless you, you have cast it. Katika kitabu cha Yoeli pale 2 inafika inatuambia kwamba nitamimina roho ndani ya watoto wenu na wao wana wenu watatabiri. Kutabiri ni kunena mema. Kuna watu wametabiri negative about their life. Ukiangalia sasa, young children are prophesying by their future in a bad way. That I want a mama niweke. It is because the flesh is power. Ameamini ya kwamba acha nitabiri vibaya, maana utabiri ni wa kwako. Kile utachikisemea, kile utachinenea ndio utabiri wa kwanza. Na watu wengi wamekosa hayo mambo, ni kwa sababu wamekaa katika milengo ambao sio ya utakatifu, katika milengo ambao sio ya umungu ambayo inaweza kuwawezesha. And that's why people are suffering this life. That's why people are not getting a communication from God. Kila wakati ni kupashiri tu kwamba kuna mazuri yanakuja, kuna mazuri yanakuja. Until then, it is a time for God for us to go down on the knees to ask for repentance and a reconnection to God. Maana tumetoka kwa Mungu, tunafaa turudi kwa Mungu. Si kuambia kila mtu nimeona unabarikiwa, naona pesa inakuja. Itakujaje na huu mtu ni mzinivu? Itakujaje na huu mtu amejifunga katika mambo yapo? Zile ahadi alifanya na Mungu ameziharibu. It is a high time you are supposed to come back to God and know what is right. Inasema ya kwamba mwatamani wala hamuna kitu, mwaua kuona wivu. Nyamba tu ni kuua kwa kuona wivu. Yaani yule mtu unaona anainuka pale is a young minister, unakafinyilia chini. Ti amejuaje Biblia kama si mapepo? Amejuaje Biblia kama si Google? Kwa sababu wewe sasa umejaribu kuunderstand hii Bible umeshindwa. Ni kwa sababu you don't have a connection with God. Mtu yule anasoma Biblia kila siku hawezi fanana na mtu mwenye alisomanga Biblia kitambo miaka 10 akaacha. You don't live with what you did in the past. You live with what you are doing continuously in the past, present and future. That's what we are living in. Because life, the word of God, Biblia inasema ya kwamba heaven and earth shall pass, but the word of God will never pass. Akina Kathryn Kuhlman walikufa. Akina Idahosa walikuwepo. Kulikuwa na watu wakubwa ambao tumekuwa na wao. Lakini hata kama waliondoka, bado neno linaendelea. Alikusimama sababu eti walifundisha, eti walimaliza. No, they raised the champions in the spirit. Wanaendelea saa hii. Na bado tena hata after sisi, na kuna wale ambao wataendelesha. The word of God is new at every time. Ukiwa na mazoea ya kwamba nimesoma Biblia, nimeielewa, nimeenda theolojia, nimeshika yote kutoka mwanzo mpaka Ufunuo, utakuwa unajidanganya. Maana kila wakati utabiri wa maisha yako unaposonga, every stage of your life, inamaanisha kwamba kuna kitu kigeni kinatabiriwa kwenye Biblia. Ukiwa mtoto kuna maandiko ya Biblia. Ukianza kuzeeka unaanza kujua, ha, kumbe sasa nafaa kuota ndoto. Kuna roho ya kuniotesha ndoto hapa. Ndio vijana niwape hii ndoto ikuwe maono. Maono yangu hayakuzimika, vijana wayaendeleshe. Maana vijana wataona maono na watoto watatabiri kesho na wazee wataota ndoto. Sasa wewe ni mzee ndio unaanza kutabiri. Kwa miaka 80 unasema the next coming years I'm going to own a land, I'm going to do this and this. Ulikuwa wapi ukiwa kijana? But useme God, it is my time of the old age. Whatever was wasted, kama the dry bones Ezekiel aliambiwa, ama kile ambacho kilikuwa kimepotea, ama useme chochote kilicholiwa na nzige nikiwa ujanani, naomba Mungu nikisherehekee katika uzee wangu. Lakini si kuanza kuleta mambo ya ujana, una utabiri wote unakuja kwako. Hapo itaitwa restoration time for you to take that restoration moment ili iweze kukusaidia. Biblia inasema ya kwamba wala hamwezi kupata. Yaani hao watu wanatamani hawapati. Kuna mtu anakushikia wivu kwa sababu unaimba vizuri. Kuna mtu anakusikia wivu sababu unaomba sana. Kuna mtu anakusikia wivu kwa sababu Mungu amekubariki kiwango fulani. Anasema huyu hapana, yuko bure. But I want to tell you today ya kwamba wewe, there is a greatness coming into your life. Wewe usishikie mtu wivu. If you have something and people wanaigonga na unajua kwamba ni Mungu amekupatia na unaifanya kwa ajili ya Mungu, wewe usikufe moyo. Never lose hope if God has given you something. If God has given you something, my brother, my sister, may you hold it well. Biblia inasema kwamba linda sana ulicho nacho.
ili yule muovu asije akachukua. Mlipa ajira yuko njiani anakuja. Si wewe kijana, si ushike sana kile Mungu amekupatia. Si ushike sana kile Mungu amekupea katika mikono yako. Kama ni uombezi, si ushike sana. Kuna wakati mtu anaweza kuja maisha yako uombe, tajiri ambaye amekuwa tasa miaka mingi atoe tabiu ya kukubariki katika huo njia yako. Kuna siku utaimba vizuri katika maisha yako, mtu ako mahali amekuwa na shida, hasikie moyo umeponywa na ana fedha, amekamatwa na magonjwa na saratani na mengine, na atakubariki. Kama wewe unaimba vizuri, imba. Kama wewe unaomba sana, continue praying. Usiseme kwa nini watu wananiona kama najiona kama wazimu. Wewe omba. Acha wakuite mjinga. But there is a time is coming. A time is coming when greatness will come to your place. A time is coming when God is going to be with you. Kuna vita, lakini usitembee katika mwili, usifanye kazi ya Mungu na mashindano. Because in the work of God, in the kingdom of God, it's not about competition, it's about perfection. We are here for perfection, for the greatness and the glory of Jesus Christ. It's not about competition. Tatinana akona nguvu. The power is not yours. The power is from God. You are the power carrier. You are the power vessel where the power of God comes and is stored inside you. So linda sana ulicho nacho. Maana kuna wakati kutakuwa na mgonjwa kwenu ambaye ametumia mamilioni za pesa. Umuombee na Mungu hiyo milioni iko yako. Just sometimes God has made us to be rich in the spiritual realm. You know, everything which happening in the physical realm, in the spiritual realm, iko. Kile kinafanyika hapa duniani mbinguni kiko. Kuna wengine katika rohoni tushapokea, lakini katika ulimwengu tumekosa kufanya kile kinahitajika. There is a step you are supposed to do in the human world to unlock the presence from the spiritual realm. Ndio iweze kufanya kazi, ndio iweze kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Inasema ya kwamba mwafanya vita, anasema hata mwaomba wala mpati, kwa sababu mwaomba vibaya ili muvitumie kwa tamaa zenu. So number 2, hawa watu wanaomba lakini hawapati kwa sababu wanaomba ili watumie kwa tamaa zao. Ni watu wangapi wameomba vitu kwa Mungu ili watumie vibaya? Unaambia Mungu, naomba unibariki na nguvu, niombee yule mtu akufe. God never called you to pray for people to die. God called you for his greatness ionekane. Vile Mungu anasema ya kwamba yeye ni upendo, huo upendo jirani yako uone. Hata huyo mchawi anakuroga aone huo upendo, aseme guy, kama huyu ana upendo kama huu, mimi nafuata huyo Mungu. Because the love is there. Wewe ni kuambia Mungu ile roho ya uchawi amebeba na ikausha. Zile machawi na kausha. Zile mailisi zote, hizo mapaka zote anatuma na kausha. Lakini huyu mtu nataka nafsi yake ibadilike. Sauli alibadilishwa akaitwa Paulo, akawa mtume mkubwa aliyeandika waraka kwa Wagalatia, akawafundisha kama mtumwa, akalea Timotheo na Titus, akakaa na kina Ananias, akakaa na kina Barnabas. Huyu anaitwa Paulo, alikuwa anaitwa Sauli. Nani alijua atabadilika? Magdalene alikuwa malaya, lakini akabadilika, akawa ndiye mwinjilisti mkubwa kwa ajili ya Kristo. Sasa ni nani ambaye atasema ya kwamba huwezi ukabadilika? Rahab the prostitute akabadilishwa na akaitwa mwenye haki. Hiyo ndio uzao Boazi ametoka. Kijana mzuri anajitunza. Kamsichana kana mwanamke kanakuja katikati ya miguu akiwa amelala. Na amuguzi. Ingekuwa ni saa hii huwezi acha. So there we need the purification of Christianity. Not about that I am born again. I am being called by this church. To be identified with the church. No matter the mighty of the worldliness, the stronghold of the world, of the ministry, stronghold iko. Kama hauna Kristo, wewe utaenda jehanamu. Hata kama unaenda ile kanisa kubwa duniani, hata kama uko na mchungaji anawaka moto, if your relationship with God haiko vizuri, na kuambia you will not go anywhere. It is a time for you to make a relationship with God. Kazi ya mtumishi ni kuweka muhuri tu. Is a confirmation for the things which are bigger. Wakati mwingine ukiomba kwa Mungu anaweza kukusikia mpendwa. You can pray and God hear you. Be an intercessor for yourself. Pray even 3 times a day. Sio tunangojea siku ya Saturday, Sunday ndio unaenda kanisani.
Uko hapo na Biblia ya kwako. Hata Biblia siku hizi kanisa zimeenda zimeandikwa kwenye screen. Unaangalia tu hapo kwa screen. Hata kwa Bible una. Wakati unafungua simu yako unataka tunasoma Biblia kwa simu, kumbe uko kwa simu, uko kwa Biblia, uko kwenye Betika, uko kwenye kuangalia ni game gani iko weekend. Napiga simu Chonte niwekee kiti hapo ninakuja. And you are in the church. Then you want a blessing to come in your life. Sometimes people wanatumesha na vile wanatuona tunaenda kanisani. Lakini mioyo yetu tunaenda kanisani kwa sababu kuna benefits. Kuna wengine wanaenda kanisani juu waliambiwa ukipata shida, hii kanisa yetu itakusimamia na itakusaidia. Ndio maana wako kanisani. Kuna wengine waliambiwa ukikuja kanisani, ukifiwa tutakusaidia. Ndio maana wako kanisani, maana naona shosho amekaribia miaka 70 hapo sasa lazima akaribie. Kuna mwingine anaambiwa mama akishika mimba tutamsaidia. Sasa mama anangojea, akiona mimba imeingia kwa tumbo miezi 3 imeanza kuonekana, anakuja kanisani vile hajawahi kuja. Maana anajua akijifungua atakujua kwa nyumba na ataletewa zawadi. We are here for the church, tuko for the church. But let us be for Christ, because the church is for Christ. Christ is the head of the church, and the church is me and you. When we gather together, it's a congregation gathering, but a church is a person. Kanisa ni wewe na mimi. When people come together, it forms a church, because all of us, we are the temple of the Holy Spirit. Inasema ya kwamba mnaomba lakini hamupati. Kuna watu wanakuonea wivu sababu unaimba vizuri. Kama unataka, ambia Mungu, hiki kipawa huyu dada ako nacho. Mungu, sinaomba nami unibariki kama hichi, nitakutukuza. Hapo ndipo Mungu atakubariki. Lakini si kuangalia mwingine wivu mpaka unaanza kumflame. Mwambie unajua tuende pale kidogo hivi umeitwa. Akienda pale kidogo namwambia John amekuita. Wakati anaenda kusalimia John unampiga picha. Alafu unaletea pastor kwa ofisi unamwambia unajua nini? Miriam alikuwa na John jana, naona kama wanafanya uzinzi, na vile naona John alikuwa amechumbia Lydia, sasa naona ni kama watu wako relationship. Hiyo kitu iko uongo. Unaua mtu mwingine kipawa cha kwake because you have blamed that person. Is because kwamba mwili wako umejaa dhambi. Wagalatia 5:10 inasema ya kwamba tuenende katika mwili kamwe hatutatimiza tamaa. Tuenende katika roho hatutatimiza tamaa za mwili. Na kwenda katika roho ni kutembea katika njia za Mungu. Kwenda katika roho ni kuacha mambo ya dunia. Kwenda katika roho ni kuacha usherati, ni kuacha uzinzi, ni kuacha vitina, ushuzi, kuabudu sanamu, uchafu wa kila aina. Hizo vitu zote unaachana nazo. Sasa ndio unatembea katika rohoni. Ndio mwili huu usikutamanishe. Hata kama umeona mwenzako ameinuka, safari yako ni kupiga makofi. There is a time 1,000 claps will come onto your life because you appreciated with one person with one clap. Hiyo kofi yako moja ya kuappreciatea mtu, kuna siku utakuwa appreciated back wakati utainuka kwa sehemu yako hiyo. Na kama Mungu amekubariki na kitengo fulani, tumia hicho kitengo. Don't depose yourself katika kitengo ambacho hauna. Kama huna kitengo cha kufanya deliverance, acha kujiforcia hapo. I want to show myself hata mimi. Hiyo ndio vita inakujanga. Hata mimi naweza fanya. Hata una fake prophecy. Tunaona ndoa yako iko na shida. Na siku hizi ndoa zote ziko na shida. Yaani wewe unatoa prophecy iko common. Praise the name of the Lord. There is a time you are supposed, what God has given you, it can help you to meet ministers. It can make you to meet watu wakubwa. Lakini si ukae vizuri na Mungu. Si ukae vizuri na Mungu. Si ukae vizuri katika utakatifu. Na nakuambia huyu Mungu hatakuacha. Kama wewe ni kijana, linda njia zako. There is a time utakuja kufurahia. Kama wewe ni mama, linda njia zako. Kuna wakati utafurahia. Uzao wako utakuwa ni wa baraka, utakuwa wa uchungu. Baba, uzao wako utakuwa baraka, utakuwa wa uchungu, kwa sababu ulitembea katika njia za Mungu. But the moment you will choke, the moment utasikia wivu ya watoto wa jirani, waka atakuja kusikia wivu na hataendelea. Kuna wengine wetu kwa sababu tulisikia vibaya juu ya watu, kwa sababu tumebeba watu vibaya, kwa sababu tuna chuki juu ya watu, ndio maana hatujabarikiwa. Kwa sababu vile umeshikia mtu chuki na kumupiga kichini chini, hapo ndipo baraka zako na vitu zako zinakataa kuendelea. Hata ukiomba hazikuji. Ukiona yule mchungaji mwenzako vita, ndio maana huwezi inuka. Biblia inasema kwamba hata mwatamani bara hampati. Ukiwa na tamaa hauwezi ukapata. Ukiwa kuna mtu ambaye unamuonea wivu, Mtu ambaye unamvitini, mtu ambaye unamuonea vibaya, hata kama utataka kuinuka kama huyo mtu hata zaidi, hautainuka. Maana sometimes our blessings zingine is not curse, is about yourself. Maana kuna mtu ulisikia vibaya. Wewe sembusi, ni watu wangapi watasikia vibaya kama wewe? Maana inasema kwamba apandacho mtu ndicho anafuna. Umepanda vitina, utafuna vitina kwa watu wengi, na ministry yako itakuwa na obstacles. Utashindwa kusonga mbele, maana kuna mtu ulichukia, maana kuna mtu uliongelea vibaya, maana kuna mtu ulianza kushindana na yeye. Sometimes be on your position and appreciate the people who are above you. Appreciate the people who are down, you lift them with the heart of love. Na Mungu atakubariki. We are not here for the perfection of our own giftings. It is for the perfection of the body of Christ. The body of Christ must be perfect. We must perfect the body of Christ. There's more weaknesses. There is a perfection we need to do. And that perfection starts with me and you. Tuachane na vita na tukae vizuri. Biblia inasema kwamba mnaomba wala mpati, maana mnaomba kwa tamaa zenu. Wewe wakati unaomba, unaomba kwa njia ya Mungu ama unaomba kwa tamaa yako? Wakati unaomba, unaomba kwa njia ya Mungu kweli? Hebu anza kuomba bila tamaa. Omba bila kucheza. Omba bila mchezo yoyote na Mungu atakubariki. Hiyo hali ndiyo ambayo itatuwezesha wapendwa tuende mbali. In the kingdom of God is not about competition, is about perfection. We are here to perfect the body of Christ. We are not here to compete who has more giftings, because all giftings come from one spirit, but in different giftings positions. You can be a prophet and another one is an apostle, but all of them, they are serving one God, but in the different category. Ni kama mkono na mamoja na macho, vyote viko katika mwili, lakini vinasaidiana. Macho yakiona kitu, miguu inapeleka pale, mkono unaenda unanyakua kama ni chakula. Bwana Yesu asifiwe. May we perfect the body of Christ, but not to do competition. Because if you will start competition, you are of the enemy. Because the devil is the one who wants to compete and resist. Competition is another way of resistance. When you have the spirit of resisting, the envy will come into your life and you resist many things. Appreciate for the others and have a good heart. Have the chest pressure of righteousness, and you will see the greatness of God. The kingdom of God is about perfection and perfection of the body of Christ, not about competition. We believers, we are not after competition, but perfection of the body of Christ. Amen, amen. Shalom.